Tarehe 24 Agosti 2024 hadi tarehe 2 Septemba 2024, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ilifanya operation katika eneo la Luguluni Mbezi, wilaya ya Ubungo na Magomeni, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam na kukamata dawa za kulevya aina ya skanka vifurushi 1350 vyenye uzito wa kilogramu 1815 zikiwahusisha watuhumiwa watano. Dawa hizo zilikuwa zimehifadhiwa ndani ya nyumba zikiwa kwenye pakiti zilizofungwa katika vifurushi kwa kuzungushiwa karatasi ya nylon angavu, huku vikiwa na majina ya wauzaji wengine waliokuwa wanapelekewa dawa hizo za kulevya. Watuhumiwa watano waliokamatwa kuhusiana na dawa hizo wanatambulika kwa majina ya Richard Henry Mwandi mwenye umri wa miaka 47 ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Mbezi Makonde, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, na Felista Henry Mwandi mwenye umri wa miaka 70, mkulima na mkazi wa Luguluni Mbezi, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam, ambaye ni mmiliki wa nyumba zilipokutwa dawa hizo za kulevya. Watuhumiwa wengine ni Athmani Koja Mohamedi mwenye umri wa miaka 58, mfanyabiashara na mkazi wa Tanga, Omari Chande Mohamedi mwenye umri wa miaka 32, dereva bajaji na mkazi wa Buza jijini Dar es Salaam, na Juma Abdalla Chapa mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Kiwalani jijini Dar es Salaam. Aidha, katika operesheni hiyo gari ya aina ya Mitsubishi Pajero yenye namba za usajili T551 CAB na bajaji yenye namba za usajili MC 844 CZV vilikamatwa. Mtuhumiwa Richard Mwandi ni mhalifu ambaye amekuwa akipokea dawa za kulevya kutoka nchi mbalimbali na kuziingiza nchini kwa usafiri wa magari zikiwa zimefichwa kwa kuchanganywa na bidhaa nyingine kisha kusambazwa kwa wauzaji wengine katika maeneo mbalimbali hapa nchini.